Mshukuru Yesu, kumshuhudia Yesu.
Amen.
Kiukweli nilikuwa naota ndoto mbaya sana, ndoto za wafu, naota nipo kule kwetu kijijini,
Ulikuwa unaota ndoto mbaya kijijini, ndoto za watu waliokufa,
ndoto za waliokufa, ndoto za mashuleni, makaburi, vitu vingi.
Mashule, makaburi.
Muda mwingine naweza kuota hata nafanya mahusiano na mwanaume kwenye ndoto.
Amen.
Toka tumeanza lile kongamano la wiki iliyopita mpaka leo sijaona hizo ndoto, na nikilala naota tu ndoto za madhabahuni tu.
Ndio, ndio. Amen. Yeah. Wewe mchapie Yesu makofi.
Haleluya.
Makofi yako piga kwa juu, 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 piga kwa juu. Barikiwe sana.
Atukuzwe.
Amen, amen. Sema amen kubwa. Ongeza amen tena nyingine. Ndio.
Napenda kushuhudia, nilikuwa naota ndoto mbaya sana.
Ndio.
Nilikuwa naota mara nyingi sana naona wanaume, lakini namshukuru Mungu. Ya pili napenda kushuhudia, nilikuwa na kaka yangu alipata kazi ya kwenda nchi za nje, mwanajeshi.
Amen. Ndio. Ndio.
Alipoenda nchi za nje, alipofika kula akaugua kichaa.
Ndio.
Lakini nilipokuja hapa madhabahuni nikakuelezea ile hali.
Ndio.
Namshukuru Mungu, nilipoombewa kwa kupitia mimi kula akapokea.
Ndio.
Namshukuru Mungu, nilipoombewa kwa kupitia mimi kula akapokea.
Ndio.
Ile hali aliyokuwa nayo mke wake alikuwa amemtumia yale mapepo, akawa anataka kumiliki zile mali alizokuwa nazo.
Ay. Ay, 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 ay.
Tunamshukuru Mungu.
Mimi ndo maana sina huruma na wachawi.
Amen, amen.
Tuendelee. Wife kabisa anamdunga sindano husband ya kichawi. Endelea,
Namshukuru Mungu, amepona sasa.
Amepona, amepona, amepona.
Huyo ni Yesu.
Ni kweli alinishirikisha akiwa na mume wake, walinishirikisha juu ya kaka yake huyo. Amen. Nikamwambia usilie, kaka yako anapokea uponyaji, kaka yako anafunguliwa.
Amen. Amen.
Nikamwombea yeye mwenyewe, sema amen.
Amen. Amen.
Na kwa ishara nikampaka mafuta yeye mwenyewe, uponyaji ukasafiri mpaka kwa kaka yake.
Amina. Amen.
Ndio maana mimi hakuna kitu nachochukia kama wachawi.
Hakika.
Mchawi hana huruma.
Ndio.
Mchawi hana cha mama, mchawi hana cha baba, mchawi hana cha kaka wala cha dada.
Ndio. Ndio. Amen.
Mchawi ni roho.
Bwana Yesu atukuzwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ni mwema, na siku zote namshukuru babangu Kifaru, kwa sababu mimi nilikuwa naota ndoto, naona ni kawaida tu, naota majeneza, naota waliokufa ninaowafahamu, naota ninafufua wafu, lakini hata kuomba yani siwezi.
Amen, amen. Amen, amen.
Ninaota lakini siwezi, usingizi unakata. Sasa usingizi ukikata, ninaanza kufikiria mambo mengi, lakini nikifumba macho naona jeneza linakuja
Na hapo ulikuwa umeokoka.
vizuri sana, na ninanena kwa lugha.
Na kwa lugha ulikuwa unanena. Wewe. Sema Yesu uzima na amani.
Yesu uzima na amani.
Endelea. Unaposhuhudia hivi kuna wengine wanafunguliwa. Endelea,
Sasa mi baba nikaa naona ni kawaida, yani ninaona ni kawaida tu.
Ndio.
Yani kuna wakati jeneza limefunuliwa, yani mtu namuona hiki, lakini baadaye tena ninaona miguu. Sasa ninaamka ninajiuliza shida ni nini?
Ndio, ndio.
Nakemea kemea hapo, ninaendelea mbele. Lakini tangu nimeijua hii madhabahu na kukaa ya uzima na amani na kukaa katika mafundisho, sijawahi kuona ndoto kama anavyosema binti yangu zaidi ya kuiona madhabahu.
Ya uzima na amani. Amen. Yeah. Ruka juu sema wachawi wameshindwa. Amen.
Unajua baba, wanaponiona jiwe kuu nimekuwa chizi wa kifaru, siri naijua mimi.
Kwanza hakuna atakaye kuweza tena.
Amina.
Kila atakaye kutesti anakutana na moto.
Amina.
Anakutana na ngome ya Yesu.
Amina.
Anakutana na ufalme wa Yesu.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen. Yaani baba, nimefikia hatua imani yangu, yani nimefikia hatua Nikifanya shughuli zangu nikichoka sana, ninasema Mungu wa madhabahu ya uzima na amani, jeshi lako ndo linilinde na lala.
Ndio. Ay. Hebu mchapie Yesu makofi na vigelegele.
Yaani ile niliyokuwa nimefundishwa, kemea, angusha milima yote, sijui nini,
Angusha milima.
Sijui nini, sasa hivi baba nina relax.
Amen.
Nina relax na wokovu wa mahali hapa.
Na unajisikia wepesi kabisa.
Licha ya wepesi nina amani yote.
Amen, amen. Na wewe pokea amani yote, pokea amani yote, pokea uzima wote, pokea amani yote. Sema amen.
Amen.
Barikiwe sana.
Amina.
Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe.
Sema Bwana Yesu atukuzwe.
Bwana Yesu atukuzwe.
Haya, tuendelee.
Kwa majina naitwa Anifa Anthony.
Ndio.
Siku niliyokuja leo ni siku ya tatu.
Leo siku ya tatu.
Nilikuwa na mapepo yananisumbua.
Ndio.
Nilikuwa silali.
Ulikuwa ulali?
Ndio. Yalikuwa ameshanigeuza mimi nimekuwa mke wao.
Umeolewa kwenye ndoto.
Ndio.
Na hayo maroho ukiona unafanya zinaa, unazini kwenye ndoto, unafanya mapenzi kwenye ndoto, ukiwa na mume, mume hawezi kukaa kwako. Mwanamke yeyote lazima amilikiwe na mwanaume mmoja. Umenielewa?
Amen.
Kuna watu wanataka nisiendelee. Niendelee nisiendelee? Halo? Halo? Kwa hiyo ukisikia raha kwenye mume ule wa ndoto, huyu mume wa mwili atakuwa kopo.
Amina, amina.
Atakuwa kopo. Utasikia chochote. Kwa sababu ni kopo tayari. Kopo ambalo halina blue band, blue band iko kwenye ndoto. Ukiona mtu amenuna ujue ndo mwenyewe. Ukiona mtu anashangilia ujue sio yeye. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Ndio chanzo unaolewa, unaachika. Unaolewa, unaachika. Hivyo unaachika. Kumbe tayari kuna umiliki kwenye ulimwengu wa roho. Yule mwanaume wa kwenye ndoto lazima amuue huyu mwanaume wa kimwili. Halo?
Amen.
Na wengine network haikamati. Unakuwa na mume network haifanyi? Haikamati network, hakuna mawimbi. Mawimbi yamechukuliwa na yule wa kwenye ndoto. Halo? Halo? Mama, umeteseka hii kwa muda gani?
Ndani ya miaka 17.
Ai. Miaka mingapi mama?
17 anasema.
Miaka 17. Lakini ndani ya siku tatu kupitia madhabahu uzima na amani, Yesu amemfungua. Barikiwe mama, Yesu akupe maisha marefu na uzima na amani. Barikiwe, nenda.